Baada ya maadhimisho ya miaka 60 ya hifadhi ya taifa Serengeti, sasa ni zamu ya maadhimisho ya miaka 50 ya hifadhi ya taifa Kilimanjaro. Kumekuwepo na science na utafiti ukiendelea katika eneo hili. Barafu inaisha, barafu itakapofikia 2020 itaisha, lakini mimi nimetoka huko 2022 bado ipo. Pengine hili kama hifadhi mnalizungumziaje? Na nilikusikia ukiongelea science.
Tafiti ilisema kwamba 2020 hakutakuwa na barafu, lakini barafu bado ipo na tunaamini kwamba itaendelea kuwepo. Haya mabadiliko ya tabia nchi yanaendelea, sio kwa kasi kama watu wanavyofikiri. Ndio maana walifikiri wengi 2020 itaisha, lakini bado ipo. Lakini niseme tu kwamba tumekuwa unajua wadau wengi wamekuwa wakiona kwamba labda kuharibika kwa msitu au wanavyokata watu maeneo ya jirani na hifadhi ndio yanafanya barafu inafanya nini? Inayeyuka. Lakini niseme tu kwamba huu ni mwinuko mrefu kuliko yote katika Afrika na ni mwinuko mkubwa zaidi kwenye maeneo ya tropic ambayo ni maeneo ya joto. Unaona, kiikolojia maeneo ya tropic ni ya joto. Kwa hiyo hata wageni, hata watu wa nje wanashangaa kuwepo na barafu eneo lile. Na ndio maana pia hatuwalaumu, wamekuwa pia wakiifuatilia na kuifanyia utafiti zaidi. Lakini niseme kwamba athari zinazosababisha pia mlima, mbali na kwamba ni za kidunia, lakini humu Tanzania bado tunapata madhara. Mfano, tafiti zinaonyesha kabisa kuna mahusiano ya hali ya hewa ya pwani ya bahari ya Hindi na mlima ule. Kukiwa sisi wenyewe tumeshapata hiyo experience. Kukiwa na mvua, ukisikia wameripoti kutakuwa na mvua ukanda wa pwani na mlimani mvua inanyesha. Au kunakuwa na upepo mkali ukanda wa pwani na upepo na huku unaupata. Kwa hiyo unapokuja upepo ambao ni mkavu kutokana na ukavu ulioko kule pwani, kwa sababu kule pwani watu wanakata mikoko, watu wanakata miti sana kwa ajili ya mkaa, ardhi inabaki wazi. Kwa hiyo jua linavyopiga, yani ile ardhi inavyokuwa ya moto, hata upepo unaotoka kule unakuwa na joto, unaleta madhara kwenye barafu. Lakini pia unapokuja upepo ambao mfano ni una unyevu, yani mazingira tumehifadhi vizuri, kuna mikoko, kuna miti, ule unyevu unasaidia kuhifadhi barafu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba madhara ya barafu kupungua au joto kuzidi mlimani yanatokana pia na pepo zinazotoka bahari. Kwa hiyo bahari inachangia, ukanda wa pwani unachangia pia asilimia kubwa kwenye mabadiliko ya tabia nchi kwenye maeneo ya mlima, hasa kwenye hifadhi ya mlima Kilimanjaro.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.